Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto, yeah. Thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Road to 9K subscribers. Yeah, sasa tunaelekea 9K subscribers. It's good mazee, ni good. Yeah, naona tunaendelea, kuna good progress at least. Day by day naona improvement, yeah. Thank you guys, nawapenda sana and I do appreciate you so much, so much. Yaani sijui nitawaambia nini. Yeah. TikTok pia we are heading 107K followers. Hashtag ni handles ni Bad Boy Chali wa Kwale. Yeah, social media zote search Bad Boy Chali wa Kwale or Boss Mtoto, yeah. The most followed account yenye iko na Bad Boy Chali wa Kwale ama Boss Mtoto, that's my account. Yeah, haijakuwa verified but najua itakuwa verified soon. Thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. You have been big support to me. You mean a lot to me guys. Yeah. YouTube kwanza. YouTube naona mkinisupport sana. At least per day we can add up to 7 subscribers. Yeah, that's good. That's an improvement. WhatsApp pia nashukuru kwa wenye mnani text. M-Pesa, kuna watu wananitumia pesa M-Pesa and I do appreciate you so much. Unaniambia kunywa soda wazee, unafanya kazi nzuri, unang'ang'ana, watakujua tu with time, and I know that's truth. Yeah. Otherwise guys, bado niko kazi penye niliwaambia I work here. Hapa ni mahali huwa nalinda. I'm working as a guard beside having those followers. Kwa sababu YouTube channel bado haijaanza kunilipa, so I have to struggle. It's not really struggling. This is not struggling. This is just waiting for God's time. Yeah. Tukiwa hapa niko na contract yenye inaisha mwezi wa 9, so probably by mwezi wa 9 account itakuwa verified. I don't know, ama itakuwa inalipa. I don't know. Otherwise guys, shout out to my Mombasa people, my Diani people, my Ruiru people, my Nairobi people. Nawapenda sana. Keep subscribing, keep sharing my videos. Na inshallah huko mbele mbele tutajuana tu, probably tutakutana. Ukikutana na mimi this kind of person, nikiwa sina kofia na kaanga hivi. So ukikutana na mtu kama mimi kwa njia, just greet me. Yeah. Nisalimie tu. So guys, I just want us to talk about, kuna hii beef ya Toxic Lyrikali. Kama unamjua Toxic Lyrikali. Alafu kuna Wakadinali. Wakadinali kama unajua kuna Skade, Scar Mkadinali I mean. Kuna Siwasida na kuna Munga, Munga Mjinga, yeah. Alafu sasa kuna Buruklyn Boyz. Alafu sasa kuna Skilo. I think hao watakuwa wametosha na Khaligraph Jones. I don't know about Khaligraph Jones, but pia tunaweza muongeza kwa hiyo list na Octopizzo na Big Baba. Big Baba, unamjua Big Baba, the breeder, yeah. So I want to talk about those people. So guys, I want you to tell me nani mkali kati ya hao watu nimetaja. Wakadinali, Toxic Lyrikali, Big Baba, Khaligraph Jones and Buruklyn Boyz, I guess. Nani mkali? Toxic Lyrikali kuna hiyo ngoma yake yenye ina trend huko yenye imempatia, imehit 1 million views na siku moja. Skilo naye pia si mchache, si watu wote wanajua. Cheki vile watu wanaweka energy vizuri tamashani. Dance na mimi, zoni gani wanaleta maisha mapani tumaka vizuri. Dance na mimi, strani za kizimbiting sidingli ya ringi. Mtaani kwa mabibi sijui nini, unaona? So sote tunajua kwamba Skilo pia si mchache. Skilo. Haya, kuna huyu mzee mwenyewe anaitwa, tukiingia kwa Wakadinali. Wakadinali ni wabaya. Ay. Wakadinali wameshikilia Nairobi. Mzee, Nairobi ngoma nyingi zenye cheza za Wakadinali. Kuna kama Tires Ndasisa Kanyamo, Zoea. Najua ni lunch but mwanaume unapika. Kuna mzee anaitwa Munga hapo. Kuna yeah, for real you already know me. Mzee Scar Mkadinali. Alafu sasa kuna Skilo, hayo Skilo. Unasikia kuna Blaine anamdai, acha ni mdishi nikupee. Sinajua siwezi obtain, unaona? Sasa Wakadinali pia si wachache. So nani mkali? Alafu sasa kuna mzee mzima Khaligraph Jones sasa. Sinko mavitu nani rea.
Puff puff piga na nikifika usiku sitanipea. Khaligraph Jones manze ni mbaya. Tunajua nyimbo nyingi za Khaligraph Jones bana. Acheni kujifanya mjui Khaligraph Jones ni nani. Khaligraph Jones is a bang releaser. Hoja wane mbaya. Haya. Tukifika kwa nani? Kwa huyu Octopizzo na kwenye mipaka TBT. Kwenye mipaka TBT, alafu na ngoma yake ya June 25th. Like mi hata sijui, I can't judge. Personally mi naweza simama na Wakadinali personally. Nikiuliza kina nani wakali, mi I will always go for Wakadinali. I don't know about you guys. Comment there on my hapo chini niambie nani mkali kati ya Toxic Lyrikali, Wakadinali, Khaligraph Jones, Skilo. Skilo pia ni mbaya. After Wakadinali I'll go for Skilo. Yeah. Otherwise guys, nawapenda sana. Keep subscribing to my YouTube channel, keep following me. Watu wananiambia, "Hey, boss mtoto, kwani hukusoma? Unajiita boss mtoto ndio umesota." Nawaambia mimi I don't have pressure about life. I'm still 24 years, my friends. So probably when I hit 26, 27, I'll be great, a great person. I don't know. Yeah. So mimi sinanga pressure na maisha mzee. Popote panatoka unga, we just accept. Jesus, hata kama umesoma, what will you do? Utafanya nini? Okay, personally I did bachelor in accounting and finance. Yeah, it's true. I did bachelor in accounting and finance. I got followers on TikTok, almost 107K followers. Tunaelekea huko. Unaona? That's why I'm saying almost. Instagram niko na 4K followers, unaona? But beside this, beside hizi kutengeza platforms, sijui kuwa na degree, that doesn't matter. I was once a clever boy and I'm still clever. But what matters is how are you planning about your future? Unajua unaweza kuwa saa hii uko juu ukakuja ukateremka, but unaweza kuwa uko chini, not chini, not really chini, but uko somewhere, alafu at the end ukakuja kuwa somewhere greater than where you are. So unaona? So that's how I'm planning my life. Sasa nang'ang'ana, I'm trying with my YouTube channel at least ikuje ianze kunilipa. And I know it will pay me. Yeah, I know. The watch hours, I'll achieve them, inshallah. Yeah. So it's Sunday, guys, go pray for me. Niko kazi, nimeambiwa hakuna off. Na sinanga off za Sunday. So all in all, tuko sote tuna hustle. Yeah. Pray for me, guys, and keep subscribing, keep following, keep sharing my videos. Pray for me if you have ukiniona. I love pia wamama, my older women from 27 huko kwenda mbele. Niliwaambia from 27 years age, kama unanitaka just DM me on Instagram, DM me on TikTok, WhatsApp me 0111535444, 0111535444. Mi nataka tu mtu aged. Sa I just want to test that love from mama. So kama wewe ni mama na umeweza uko around Ukunda ama Mombasa, just DM me. Tupange hiyo kitu bana. Tunaweza date tuishe tuka. So I'm ready for it. My young people pia, my young girls. Sijasema siwataki. In case unanidai, but sina pesa, wewe just sina pesa, that's why nataka mama. Yeah. Sasa kama utanipenda juu ya pesa itakuwa ngumu sana kiasi. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Tukutane in the next video. Yeah. But usisahau ku comment. Tell me nani mkali Wakadinali, Skilo, Khaligraph Jones and Toxic Lyrikali. Yeah.